Umma kwamba leo serikali imechukua hatua za kinidhamu na za kisheria dhidi ya gazeti la Tanzania Daima ambayo ni gazeti la kila siku linalotolewa nchini. Uamuzi huu unafuatia mfululizo wa gazeti hili kuchapisha makala na habari zenye uchochezi, lakini vile vile habari zinazokiuka misingi na maadili ya uandishi wa habari, lakini vile vile na sheria za nchi. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Habari kwa kutumia kifungu cha 59 cha sheria ya huduma za habari amefanya uamuzi wa kulifungia gazeti hili kwa muda wa siku 90, yaani miezi mitatu kutoka leo tarehe 24 Oktoba mwaka 2017. Sisi kama serikali tumechukua uamuzi huu ikiwa ni nia njema ya kuwapa muda labda wenzetu wahariri wa gazeti hili wakatafakari, kuangalia upya aina yao ya uandishi ambao kwa kweli kwa muda mrefu sana umekuwa ukikiuka sheria na taratibu za uandishi wa habari. Toleo namba 4706 la tarehe 22 Oktoba mwaka huu, gazeti hili lilikuwa na taarifa ambayo inaonyesha asilimia 67 ya Watanzania kwamba wanatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa kweli taarifa hii ilizua taharuki kwa Watanzania na hata nje ya nchi, kwa sababu kuonesha asilimia hiyo kwamba wanatumia dawa hizo maana yake ni kwamba Watanzania wengi, nguvu kazi kubwa ya Watanzania kwamba wanaugua. Sasa taarifa hii tuliwataka watoe maelezo, lakini wenyewe wakakiri. Tumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuvikumbusha vyombo vya habari kwamba taaluma ya habari ni taaluma kamili, wanapaswa kutekeleza misingi yake, lakini vile vile kuna sheria za nchi. Wana uhuru wa kufanya kazi yao kama ilivyo kwenye sheria za nchi na katiba ya nchi, lakini vile vile wana wajibu wa kutekeleza misingi muhimu sana ya kitaaluma. Asante. Of course wakaomba radhi kwa umma, lakini serikali imezingatia kwamba hii si mara ya kwanza kwa gazeti hili kuomba radhi. Hii ni habari moja tu, lakini kumekuwa na mfululizo wa habari nyingi ambazo tumeeleza kwenye taarifa yetu rasmi ambazo kwa kweli zinakiuka maadili ya taaluma. Kuna mfano wa habari ambayo iliandikwa ya uongo kabisa kuhusu waziri wa viwanda. Tulipowaita wahariri wa gazeti hili walikiri kosa na tukawapa karipio. Lakini kuna habari nyingine wamewahi kuandika kumhusu Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, nayo ilikuwa ya uongo na ilizusha nukuu nyingi tu, na wenyewe walikiri sio za kweli. Sasa katika taaluma hii ya habari ambayo tunaendelea kuijenga na kusisitiza mchango wake kwenye jamii, kwa kweli tumeona gazeti kama hili wapate adhabu ndogo hiyo ili wakatafakari. Tumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuvikumbusha vyombo vya habari kwamba taaluma ya habari ni taaluma kamili, wanapaswa kutekeleza misingi yake, lakini vile vile kuna sheria za nchi. Wana uhuru wa kufanya kazi yao kama ilivyo kwenye sheria za nchi na katiba ya nchi, lakini vile vile wana wajibu wa kutekeleza misingi muhimu sana ya kitaaluma. Asante.